Hello, Kenyans, I'm come again. Mimi ni Jonte, naitwa John Ongono ama ukipenda uniite JONTE45. Mimi ndio kijana ya Gachagua na mimi mtetezi wa Gachagua na mimi napenda Gachagua na napenda policy za Gachagua. Gachagua, I want to congratulate you, kukupea pongezi sana Gachagua. Gachagua wetu, nimesema asante, manake umefungua Wakenya macho. Yaani Gachagua umefanya William Samoei Ruto na Kimani Ichung'wah bibi yake hawalali, hawalali. Guy, William Samoei Ruto ulifukuza Gachagua ukidhani kwamba Gachagua amepoa, lakini kila kuchao, kila tuamkao, kila asubuhi saa 7 mchana mnatumia Gachagua kama chakula. Mkikaa chini Gachagua, mkilala Gachagua, nini sijui ni bibi yako amekataa kuzaa Gachagua. Guy, Geoffrey Rigathi Gachagua, for the first time I want to congratulate you because you have managed to unite Mount Kenya. And I want to tell the peoples of Mount Kenya, we have seen the methods, the policies that Ruto is using. Gachagua akikutanisha watu wa Meru kama juzi niliona Linturi na Kiraitu Murungi wakaenda kwa Munyoro. Walipoenda kwa Munyoro ilitetemesha kikundi cha Ruto, ilitetemesha kikundi cha Ruto. Ruto anahara, Ruto anatapatapa. Ruto hana mwelekeo, hana mbele, hana nyuma. The man is confused. Akaoda kuwe na 500 delegates kutoka Meru na leaders. Makiu, hakuna agenda yenye waliongelelea, hakuna agenda. Wale waliitwa State House, hakuna agenda waliongelelea. Agenda ilikuwa Rigathi, ya pili ikakuwa Gachagua, ya tatu ikakuwa Geoffrey, ya nne ikakuwa Wamunyoro. Guy, ati waende ndani ya miezi 3 waende wa neutralize Gachagua Meru, ati jina yake isisikike. But I want to promise you, William Samoei Ruto, there is no any way. Sahau kura za Mount Kenya, sahau hizo, zilienda na zilienda. Hiyo kura ilienda kitambo, hakuna kura yenye uko nayo tena. Na let me promise you one thing, you cannot be a president without the votes of Mount Kenya. Wale wanakudanganya kama kina Mutahi Ngunyi, mtu wa tyranny of numbers. Wale wanakudanganya kama kina Kimani Ichung'wah, wale wanakudanganya kama Kuria Kimani ule wa finance committee, wale wanakudanganya kama wakina Peter Kaluma kwamba you can win without the votes of Mount Kenya. My friend, umepoteza. Mount Kenya, one, they have votes, they have numbers. Two, they have money, wako na pesa, wako na pesa. Wewe unategemea Mudavadi, Mudavadi anakuja na tumbo yake. Unategemea Wetangula, Wetangula anakuja na tumbo yake. William Samoei Ruto, William Samoei Ruto na huyo bibi yako Kindiki. Leo juu nimeona nani Gachagua alikuwa Nyandarua, nimeona mmetuma bibi yako anaitwa Kindiki, Kithure Kindiki ameenda Nyandarua, ameenda Nyandarua. There's no any project amepeleka huko. Project ile amepeleka ni Gachagua, ya pili ni Rigathi, ya tatu ni Geoffrey, ingine ni ati oh, kuna watu walikuwa wanakuja hapa kusema ukabila. Hakuna project yeyote. Profesa Kithure Kindiki, nataka kukukumbusha namna hii, ungeenda Nyandarua na uambie hivi, ile time Ruto alikuwa huko Nyandarua, watu wa Nyandarua mnisikize. William Ruto alisema in the 6 month time kampuni ya KICC ya kutoa maziwa atakuwa ameileta hapa, atakuwa ameipeleka pale Ol Kalou, atakuwa amejenga kampuni ya maziwa, ya kupeleka maziwa pale Nyandarua. Akasema project ingine kwamba kwa muda mchache anaenda kutengeneza kampuni ya kutengeneza sijui viazi, ya kununua viazi za watu wa Nyandarua. Hakuna project ameleta. The same same William Samoei Ruto akasema kwamba kesi sijui ya kesi ya Mau Road, ati mnataka msitu ama mnataka barabara, mnataka miti ama mnataka barabara? Akasema hiyo barabara sasa mimi nijenge ama nisijenge? Hakuna barabara amejenga. That is one. Hakuna kampuni amepeleka. That is two. Hakuna vijana, alisema atakuwa anaandika kila mwaka vijana milioni 1. Hakuna kijana ameandika Nyandarua. Watu wa Nyandarua, musisikize Kindiki. Manake Kindiki ni Kindiki, kuna tofauti. Juu mbele Kindiki, nyuma Kindiki, hauna tofauti, hauna tofauti. Na ukumbuke Wakenya hatukuchagua, hatukukuchagua. So Makiu, I want to tell you, Professor Kindiki, the wife to William Samoei Ruto, kwamba kura za Mount Kenya zilienda na zilienda na zilienda. Hakuna kura ya Mount Kenya mtaipata. That's why mnatapatapa, mmekosa agenda, hamuna mbele wala nyuma. Lakini I can advise you kwamba you can still, mnaweza endelea kuiba kidogo mpaka vile hii term itaisha. Sawa sawa.